Dada Eleni, unanijua mdogo wako. Ninapokuja kwako nakuja na matatizo. Tatizo langu ni lile lile. Dada Ellen, mama yake na Aaron, yaani hata sielewi ni nini. Huwezi kuamini. Jana nimeenda kumsalimia Aaron, amenifungia nje dada yangu. Yaani amekataa katukatu nisiweze kuingia, na amesema mtoto wake hawezi kunioa. Yaani hapa nilipo kiukweli sielewi. Yaani niko kama mtu aliyechanganyikiwa. Nakuelewa mdogo wangu, hayo yote unayoyasema, kwa sababu unapoamua kuwa na mtu, kumbuka pia kuna matatizo kama hayo ambayo yanaweza kutokea. Inabidi muweze kupanga kwa pamoja, mnaweza kukabiliana nayo vipi. Ni kweli hiyo ni changamoto, hilo ni tatizo. Mama mkwe inabidi aambiwe na mwanaye kwamba aweze kuwapatia nafasi muweze kuweza kuendeleza mapenzi yenu. Kuna mapenzi ya mama na mtoto na kuna mapenzi ya mke na mume. Inabidi alielewe hilo. Tatizo kubwa ninaloliona pale dada ni kwamba mimi kusema kwamba nilishaolewa na nikaachika, yaani imekuwa kama ni fimbo ya kunichapia mimi, wakati Aaron pia alikuwa na mke na waliachana. Mama mkwe anasema eti Aaron alikosewa bila kujali kwamba hata mimi pia nilikosewa. Anasema mpaka nikaachika, ina maana mimi ndo nilikuwa na matatizo. Nashindwa hata nimwambiaje huyu mama aweze kunielewa. Wakati mwingine yani I wish kama angeelewa mimi nina lengo zuri na mwanaye. Mdogo wangu, ni mapema sana kukata tamaa. Hutakiwi kukata tamaa. Mambo kama hayo yapo. Hakuna ndoa isiyokuwa na matatizo. Kila ndoa ina matatizo. Ni wewe kujipanga na kuangalia namna gani utakabiliana na hayo matatizo na hizo changamoto. Mdogo wangu, naelewa unayopitia, lakini nitakuwepo hapa kwa ajili ya kukusupport, wala hata usijali. Mdogo wangu, kuwa na moyo mgumu. Kuna wakati tu atafika atakuelewa.
Bosi, umeniita. Sijui umeniitia nini.
Amina, ni kweli nimekuita, na nimekuita kwa sababu nimepokea simu ambayo itakuhitaji wewe uweze kuenda kwa Madam Sara nyumbani kwake. Najua utajiuliza unaenda kufanya nini. Kiukweli hata mimi sijui unaenda kufanya nini, lakini nimepigiwa uweze kupita nyumbani kwake pindi ukitoka kazini, kwa sababu ana mambo ambayo anataka kuzungumza na wewe, ni muhimu. Kwa hiyo tafadhali, naomba usiache kupita pale.
Hiyo simu sio ya kunifukuza kazi kweli? Hii kazi mimi naitaka sana. Mimi nimefanya nini jamani mpaka niende nyumbani kwa Dorian? Unajua pale palikuwa nyumbani kwangu. Sasa hivi pale mimi naenda kufanya nini? Kiukweli napata mashaka na wasiwasi, sije ukakuta kwamba nataka nipunguzwe kazini, kwa sababu nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Sina mahali pengine pa kwenda, na kazi ninayoitegemea ni hii hapa. Hebu niambie ukweli, HR, kama nakwenda kufukuzwa kazi nijue, nisihangaike kwenda.
Sidhani Amina, sidhani kama ni kukufukuza kazi. Unamjua Madam Sara, angetaka kukufukuza kazi asingekuita nyumbani kwake. Labda kuna kitu ambacho anataka kuzungumza na wewe. Hakuna kitu chochote uliongea naye, ama hakuna kitu chochote ambacho ulimwomba? Unajua, unaweza ukawa una mawazo mengi sana, lakini ukakuta labda ni mambo mazuri. Usimwazie vibaya. Najua pale ni nyumbani kwako, na najua kabisa kwamba wewe pale Dorian aliwahi kuwa mume wako. Sidhani kama kitakuwa ni kitu kibaya.
Sikumbuki hata kama tuliwahi kukaa na kuongea kitu chochote cha msingi, sidhani. Yaani ninachokiona hapa, yaani hata moyo wangu wenyewe umeanza kupiga kwamba nilikuwa namtaka Dorian, anataka kunitega ama ni kitu gani? Mimi nimeshamwambia mimi na Dorian hamna kitu chochote, na nilikubali kwamba yeye ni mke wa Dorian na Dorian anampenda. Yale niliyoyafanya mimi yalikuwa ni ya nyuma tu. Nadhani unanielewa vizuri yale nikikwambia hivyo. Samahani kwa kuingiza mambo haya hapa, lakini napata wasiwasi.
Mi nadhani ungeondoa wasiwasi na kwenda kumsikiliza, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Nakuja.
Na wewe sasa si ukimbie, unatembea tembea kama nini? Njoo hapa, bosi atafungua mlango sasa hivi. Sasa na wewe ukikaa huko mbali utawezaje kumuona bosi vizuri? Unajua huyu akikubali ndo bosi wako eh? Hebu kuwa na haraka kidogo, tusimpotezee bosi muda.
Dada, hili linyumba likubwa na hili linyumba lizuri, ndo hilo nitakuwa nakaa dada. Hey, huku kweli hakuna wazungu? Si unajua mimi kizungu sijui. Naogopa dada, wasije wakawa wananiongelesha kizungu, kumbe mimi mwenyewe kizungu sijui.
Hawa wanaongea tu, wanaongea kawaida, hawaongei kizungu. Mi mwenyewe kizungu nilijifunzia huku ndani, yaani sasa hivi naweza nikazungumza likizungu hadi nikalimaliza hili linyumba. Mimi dada yako si unanijua, yaani mpaka nimekuleta hapa. He, takula na mapochopocho tanenepa wewe, si unanicheki mimi tushavu tulivyo tudodo kwa sababu ya hili linyumba.
Karibuni Rebeka, nimefurahi kuwaona nyumbani kwangu. Ni muda umepita kwa kweli, kabla mimi na wewe hatujakaa tena tukazungumza. Vipi hali yako? Unajua mara ya mwisho tuliachana pale hospitali. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri dada, si unanicheki ninavyoendelea? Naendelea vizuri, tena vizuri kabisa. Dada, mi nimekuja hapa nina matatizo. Nimemleta huyu mdogo wangu, yeye anapata shida kule, baba amekataa kumsomesha, ana hangaika huku na kule, hata chakula hakuna. Ndo nimemleta hapa aje kusaidia kazi.
Rebeka, huyu mtoto mbona ni mdogo? Unajua serikali itanifunga. Alitakiwa aweze kuwepo shuleni kwa sasa. Sio vizuri akaweza kuwepo hapa akawa anafanya kazi. Mi nahitaji mtu mzima kama ulivyokuwa wewe.
Basi dada, kwa sababu na mimi sina kazi, mimi na mdogo wangu wote tutakaa hapa tufanye kazi. Mimi nitakuwa mfanya kazi kichangia. Alafu tutafanya kazi, mshahara tutagawana.
Mama, mimi naweza kazi zote. Nyumbani nilikuwa nafanya kazi zote. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananisaidia na nilikuwa nazimaliza zote kwa wakati. Mama, mimi sio mdogo, ni mkubwa. Sema tu nimechelewa nikiwa nasoma. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Naweza nikakusaidia ukaenda shule na ukasoma. Kwa sababu mimi napenda watu wasome na wawe na waweze kutimiza ndoto zao. Mimi niliweza kupatiwa hiyo nafasi baada ya kumpata baba yangu. Sitaki kuichukua hiyo nafasi kwa mtu yoyote yule. Wewe bado ni mdogo. Kwa hiyo usijali, swala lako tutaliongea baadaye. Nitahitaji kuweza kuzungumza na mamake Rebeka kwanza. Mamkubwa atakataa. Atakataa? Sidhani kama kuna mtu anaweza kukataa mtu kusoma. Mmemuaga ama mlikuja bila kumuaga?
Unajua mama alikuwa ameenda kwenye mabiashara yake. Sasa hatujapata nafasi ya kuweza kumwambia kwamba tulikuwa tunakuja mjini. Mi nilivyoona mdogo wangu analialia pale njaa na nini, nikasema ngoja nimpeleke kwa mtu atakayemsaidia. Ndipo nilipoamua kumleta hapa. Nadhani dada Sara, hilo litakuwa sio kitu kibaya kwako.
Hapana Rebeka, ilikuwa ni lazima umwambie mama yako. Umewezaje kuondoka bila kumwambia mama yako? Unajua atapata shida, atawatafuta. Nipatie nambari yake ya simu niweze kumpigia na kuzungumza naye tafadhali. Ni muhimu ili aweze kujua kwamba mko hapa.
Mama atatumeza anasema. Lakini kwa sababu hatuko nyumbani hamna shida.
Mwanangu, nakumbuka uliniambia mama yako nitafute kitu cha kufanya, na kweli nimekaa nikafikiria, nikaona wakati wa kufanya jambo lolote umefika. Mwanangu, nimeongea na mamako mdogo Warda, nataka tuweze kushirikiana naye katika biashara ambayo nitaianzisha. Nilikuwa naomba utupatie msingi wa biashara, hata kama itakuwa ni ya kufungua hoteli ama ya kufungua kitu chochote, itakuwa ni vyema zaidi. Utakuwa umenisaidia mwanangu.
Leo mama yangu ndo umeongea kitu ambacho kimenifurahisha. Kwa kweli sikufichi mama. Wewe ndo mama ambaye nilikuwa nakuhitaji kwa muda mrefu. Mama, usijali. Nitaongea na Daudi.
Nitamwambia kwamba Daudi tuweze kukupatia mtaji wa hiyo biashara yako ambayo unataka kufungua. Lakini mama, ni lazima uniandikie bajeti. Ni vitu gani na gani ambavyo unavihitaji? Ni mtaji kiasi gani? Na huo mtaji unaweka vitu gani na vitu gani? Ili iwe rahisi mimi kuweza kumweleza Daudi. Mama, unajua hela haitoki kwangu.
Naelewa mwanangu, wala hata usiwe na shaka. Na nashukuru sana kwa Daudi kuweza kukutunza. Mwanangu, nikwambie tu, mama yako mdogo Warda nilimpa hiyo kazi aweze kuchunguza, aweze kuangalia ni kiasi gani ya mtaji ambao tunahitaji ili tuweze kufanya hiyo biashara. Mwanangu, kwa kuanzisha hiyo biashara utakuwa umenisaidia sana. Nadhani hata mimi nitakuwa siombiombi pesa kutoka kwako, nitaweza kujitegemea.
Na hilo ndo lengo kubwa mama yangu. Unajua utakapofanya biashara, hata mimi mwenyewe sitopata wasiwasi. Unajua pesa ya kuomba ni mume wangu, hanikatalii. Na weza kumuomba muda na wakati wowote. Lakini sio vizuri mimi kila wakati nikawa naomba pesa. Lakini utakapoweza kusimama kwa miguu yako, hata wakati mwingine nikiwa na vitatizo vidogo vidogo, naweza nikaja kwako mama. Unajua sasa hivi mimi sifanyi chochote, niko tu nimekaa. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, usijali, hiyo pesa tutaipata ya kuanzisha biashara.
Nashukuru mwanangu, nashukuru sana. Sijui kama nisingekuwa na wewe ningefanya nini. Kiukweli unanifurahisha. Wewe ni mwenyekiti wa kijiji tokea jana Rebeka simuoni, na sasa hivi mpaka jioni hii sijapata taarifa zozote kuhusiana na Rebeka. Na wewe ni mtu ambaye ulikuwa unamfuatilia Rebeka ukidai kwamba unataka kumuoa Rebeka. Sasa nataka uniambie, huyo Rebeka umemuoa ukamfungia ndani kwako, manake alikuwa na mdogo wake, ameenda wapi? Na kama haujamwona Rebeka, kama mimi kama mama Rebeka nimekuja kuripoti tatizo kwako, nataka uniambie Rebeka yuko wapi? Yaani unatoka huko ulikotoka unakuja kumpigia kelele mwenyekiti kwa kumweleza mwenyekiti kwamba eti Rebeka yuko wapi. Rebeka yule mwenye kichwa nusunusu ambaye akili zake hata haziko vizuri, ndo mnakuja kumuuliza mwenyekiti. Yaani nimekaa hapa niache kufuatilia mambo ya serikali, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kiongozwe, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kipunguzwe, nije nifuatilie habari za Rebeka ambaye kichwa chake ubongo wenyewe umekatika nusu. We mama, una akili timamu kweli? Serikali
Kama Rebeka kichwa chake kimekatika nusu, cha kwako kimekatika mpaka shingo. Sikiliza nikwambie mwenyekiti, Rebeka sijamuona hapa na nimekuja kushtaki kwako. Sasa ni jukumu lako kuweza kuwatafuta wanakijiji wako na kunirudishia Rebeka hapa. Usianze kuniambia vitu vya ujinga, unaanza kunieleza upuuzi mimi. Mwenyekiti, nikigundua chochote unahusika na wewe kupotea kwa wanangu, nakwambia tena mwenyekiti, yaani nitakavyo kuvaa hizo nywele zitabanduka vizuri. Unijui vizuri, unijui. Nasema tena unijui. Mimi naitwa Rehema.
Yaani unajua hata sijui ni kwa sababu gani mwenyekiti nimesimama hapa na wewe, kwa sababu vitu unavyoviongea ni vitu ambavyo vya kuikashifu serikali. Mimi nikamtafute mwenda wazimu sasa hivi. Huyo Rebeka nilikwambia unipe niweze kubadilishana na gunia la mahindi, ulikataa. Sasa hivi unakuja kuipigia kelele serikali kwamba eti ikutafutie Rebeka amekwenda wapi. Hiyo sio matatizo yanayonihusu mimi, matatizo ya serikali ndiyo yanayonihusu. Nimesimama hapa mbadala wa serikali, naenda polisi.
Serikali ipi unayojua zaidi ya kutongoza wamama na kuwafungia ndani? Sasa hivi si umefungia kale kamama ndani, kale kamama kenye mapaka ndani, nani asiyejua? Utakuja kufa wewe na UTI sugu. Mwangalie kwanza. Hivi wewe Edward, hujui kama kuna mgeni alikuja kukutembelea? Mama mmoja mganga mwenzio, unamwacha anakuja anakaa pale nyumbani kwangu muda mrefu. Ni wa kazi gani? Yaani umemletea mume wangu mke. Nilikutuma umletee mume wangu mke, eh? Yaani wewe ukiona watu wametulia unaanza kusumbua. Unajua hata wewe umeonewa huruma tu kukaa hapa. Waganga wa kienyeji wanaoua watu katika hiki kijiji, halafu naenda kuniletea mke mwenzangu, mganga mwenzio ndani ya familia yangu. Naenda kamtoe haraka sana.
Ah, Mama mwenyekiti, ni mgeni gani tena huyu? Mimi sina mgeni yoyote na hakuna taarifa yoyote niliyopatiwa kuhusiana na mgeni. Alikuja siku mbili tatu mgeni mmoja ambaye ni wa huko mjini. Niliwahi kukaa kwake kitambo kirefu, lakini tulishamalizana na alishaondoka kurudi mjini. Huyo mwingine aliyewajia leo ni mwanangu. Unataka kusema mwanangu yule msomi niliyesomesha kwa nguvu zangu zote, yaani amekuja msomi zaidi ya hiki kijiji kizima, amekuja halafu nyumbani kwako wewe akawa anatoa nini wakati anajua kwa baba yake ni wapi?
Hivi wewe Edward, ulishawahi kuugua kichaa? Uliwahi kuugua kichaa na kuuliza? Ama mpaka niongee kilugha ndio uweze kunielewa? Mwanamke mmoja amebeba kapaka kichwani, sio mke wako huyo. Manake amesema amekuja kukufuata wewe na wewe ni mpenzi wake. Sasa hivi unaniambia habari za mtoto wako. Mimi namjua mtoto wako. Sikiliza nikwambie, kama unataka mimi na wewe tuweze kuongea stori zinazoeleweka, nenda kamtoe yule mwanamke katika nyumba yangu, kwa sababu nimeanza kuona yeye na mwenyekiti kuna vitu ambavyo wanaviongeaongea wanavificha vificha kabla mambo hayajaharibika.
Hii. Sasa yule amefikaje kwa mwenyekiti wakati tayari alikuwa ameshaanza kuondoka? Ilikuwaje akafika kwa mwenyekiti wakati alisema alitakiwa awepo mjini? Sikiliza nikwambie mama mwenyekiti, mimi sielewi lolote kuhusiana na huyo mgeni, na huyo mgeni tayari alikwisha ondoka. Sasa imewezaje mpaka ikafikia hapo ilipofikia sasa hivi? Yawezekana mwenyekiti ni mpango wake wa kumleta yule mwanamke. Unajua yule mwanamke amekaa sana na wazungu, labda yeye mwenyekiti aliposikia hivyo ndo maana kajivutia mwenyewe. Fukuzia huko, mimi simtaki.
Amekaa na wazungu wapi? Ndotoni, ndotoni. Sasa mimi na huyo mwenyekiti nataka nielewe lengo lake hasa ni nini kumweka yule mwanamke pale. Nitalala jicho moja, watanitambua.